Bwana MASHA LOVE bwana amezidi kucharuka na amemcharukia kweli kweli GIGY Money, na hivi karibuni bwana amekuja kutoa siri nyingine tena kumuhusu GIGY Money, akidai kwamba bwana Gigi kwanza kabisa ni mtu ambaye anasema sana watu na huaga anapenda sana kuteta watu tofauti tofauti. Kama hivi karibuni MASHA LOVE anadai kwamba alishawahi kumsema, yani kwenda kuteta kwake, yani huyu Gigi alienda kuteta kwa MASHA LOVE kumuhusu Zamaradi Mketema, akidai kwamba Zamaradi amekwenda kumwambia, yani Gigi ameenda kumwambia MASHA LOVE kwamba Zamaradi huaga alipi wafanyikazi wake, ndio maana wengine wanaondoka. Lakini pia vile vile Gigi amedai kwamba hata yeye mwenyewe pia amefanyishwa reality show na Zamaradi hajalipwa chochote, na yeye sababu ya kuwa karibu na Zamaradi ni kwa sababu Zamaradi yuko na ukaribu na tajiri mwingine hapa town. Kwa hiyo Gigi ili apate access ya kuwa karibu na huyo tajiri, ndivyo inapelekea yeye kuwa karibu na Zamaradi Mketema, japokuwa halipwi, lakini ameendelea kufanya naye kazi. Hayo yote bwana ameyazungumza MASHA LOVE baada tu ya kutoka Wasafi. Ameenda kufanya interview na waandishi wa habari mbalimbali na ametoboa siri hizo kumuhusu GIGY Money. Lakini kubwa zaidi ambalo MASHA LOVE amelizungumza ni kuhusiana na issue ya kwamba Gigi bwana, yeye ugomvi wake na ZUCHU ni kwamba Masha tayari alishazungumza na Mama HADIJA KOPA kuhusiana na issue ya GIGY Money tokea zamani, tokea hata bado hajaomba msamaha. MASHA LOVE amedai kwamba alishazungumza na Mama HADIJA KOPA akamwambia kwamba iwapo kama GIGY Money siku yoyote ile akarudi kuja kuomba msamaha wamsamehe, yani ZUCHU akiomba msamaha na GIGY Money amsamehe, lakini baada ya kumsamehe akumbuke tu kwamba inatakiwa amuweke mita 60, yani akae naye mbali, yani akiomba msamaha asamehewe, lakini akae naye mbali. MASHA LOVE amezungumza hivyo na waandishi wa habari kuhusiana na sakata la GIGY Money kumwomba msamaha ZUCHU.